Naam, natumai buheri wa afya mtazamaji wa EATV. Karibu katika Kurasa, dakika chache muhimu za kujuza machache kati ya mengi yaliyojiri kutwa ya Jumapili ya mwanzo ya mwezi Agosti 2013. Tuanze kuangazia Kurasa kwa hili. Jukwaa la Katiba nchini Tanzania limesema kuna changamoto na kasoro nyingi ambazo zimejitokeza katika uchaguzi mkuu wa Zimbabwe, hivyo ni vyema Tanzania ikachukua na kuzifanyia kazi changamoto hizo ili zisije zikajitokeza katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 hapa nchini. Mratibu wa jukwaa hilo Bi Diana Kidala amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati alipokuwa akizungumza na Kurasa juu ya mchakato wa kupiga kura ndani ya katiba mpya ya Zimbabwe na mafunzo muhimu kwa Tanzania.
Uchaguzi wa mwaka huu ulikuwa tofauti na miaka iliyopita. Uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani uliunganishwa. Hii inapunguza gharama na msongo wa mawazo kwa wapigaji kura na pia kwa wagombea. Na mwisho, kuwako kwa muda mfupi wa kuhakiki daftari inawanyima fursa wananchi kupiga kura, ambayo ni haki yao ya kila mtu, ni haki ya msingi ya kila mtu. Kwa hiyo kuhusu daftari la wapiga kura Tanzania, tunapoelekea katika kujiandaa kupiga kura ya maoni katika swala zima la katiba mpya, ni vizuri likaanza kuhakikiwa mapema na wapiga kura wapya kuandikishwa. Kwa mfano wenzetu wa Zanzibar tunaambiwa kuwa wameshaanza kuhakiki na kuandikisha wapiga kura mpya. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo tumeyaona na tukilinganisha na Tanzania tunavyoendelea na mchakato wa katiba, hayo ndio tulikuwa tunaona ya muhimu tuliojifunza ambayo tunaweza tukajaribu kurekebisha.
Tuendelee na Kurasa. Wadau na wazalishaji wa mazao ya kilimo nchini Tanzania wameshauri kutumika kwa teknolojia ya vinitete yani GMO katika kuboresha mazao ya kilimo na kuepusha magonjwa yanayoweza kujitokeza katika mazao hayo. Ushauri huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na mkurugenzi wa kituo cha utafiti wa mazao ya kilimo Dr. Joseph Ndunguru katika mkutano wa pamoja uliowakutanisha wadau hao wa mazao ya kilimo na wahariri wa vyombo mbalimbali vya habari hapa nchini.
Hapa Tanzania tayari tumeshaanza kutumia teknolojia hii kwa ngazi ya awali, yaani kwa ngazi ya maabara. Tayari tuna maabara moja pale Mikocheni, kituo cha utafiti wa kilimo Mikocheni pale, ambayo tunashughulika na utafiti wa kutumia teknolojia hii kuiwekea kinga mihogo ambayo inaathirika na magonjwa makuu mawili, yaani ugonjwa wa batobato au cassava mosaic disease na ugonjwa wa michirizi ya kahawia.
As you've heard from our experts, we have new diseases which could substantially eliminate the production of cassava and banana, and also maybe maize with the maize necrosis viruses within the next few years, leaving tens of millions of people without their staple food, subsistence food crops.
Tuhitimishe Kurasa kwa hili. Mtandao wa mashirika yanayotoa msaada wa kisheria nchini Tanzania TANLAP wamependekeza huduma ya msaada wa kisheria iwekwe kikatiba ili wale wasio na uwezo na wanahitaji kupatiwa msaada wa kisheria waweze kupata huduma hiyo bila ya malipo yoyote. Mtandao huo umetoa kauli hiyo leo jijini Dar es Salaam wakati walipokutana kujadili rasimu mpya ya katiba na kuweza kutoa mapendekezo yao kwa lengo la kuyafikisha katika mabaraza ya katiba na kuweza kuwa sheria.
Rasimu hii imekosa kipengele cha huduma ya msaada wa kisheria Tanzania, kwamba tumependekeza kwamba huduma ya msaada wa sheria iwekwe kikatiba kama haki zingine, kama haki ya elimu, haki ya afya, kama haki zingine zilivyo, kwa sababu Watanzania wengi walio vijijini na walio mijini wanakosa huduma ya msaada wa sheria kwa sababu hawana uwezo wa kuweka mawakili, na kwa Tanzania mawakili ni wachache.
Swala la serikali tatu halijakaa vizuri kutokana na kwamba maelezo mengine yanayofanywa ndani ya rasimu yanaonyesha kwamba kuna uhitajika wa serikali mbili na sehemu nyingine inaonekana kama ni serikali tatu. Kwa hiyo hilo ni swala ambalo sisi tunafikiri tutalifanyia kazi na ambalo inabidi tulifanyie kazi ili swala hili liweze kukaa sawa.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, yapi yatajiri? Tafadhali usikose kutazama dakika chache muhimu za Kurasa na kisha tutumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu Steven Mumbi. Tafadhali endelea kufurahia vipindi bomba na makini mwishoni mwa juma kutoka hapa EATV.